Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ikiwa ni mwanzo wa mwezi wa pili, mwezi Februari, nataka nikupe neno la kinabii ambalo utasimama nalo kwa ajili ya mwezi wote wa pili. Nataka nikwambie utakaposhika neno hili la kinabii, mwezi wote wa pili utakuwa mwezi wa faida kwako na hautakuwa mwezi wa hasara tena katika jina la Yesu Kristo. Sasa moja kwa moja nataka nikupe neno la kusimamia kwa ajili ya mwezi wa pili. Na neno hilo limetoka kwenye kitabu kile cha Zaburi 138 na mstari ule wa 8. Zaburi 138 na mstari wa 8. Biblia inasema hivi, sikiliza kwa makini. Biblia inasema Bwana atanitimilizia mambo yangu. Bwana atanitimilizia mambo yangu. E Bwana, fadhili zako ni za milele, usiziache kazi za mikono yako. Angalia andiko hilo na pia andiko lingine linafanana na andiko hili hili. Angalia pia Zaburi 100, hii ni Zaburi ya 57, Zaburi ya 57 na mstari ule wa pili. Zaburi ya 57, hii ni Zaburi ya 57 na mstari wa pili. Biblia inasema hivi, nitamwita Mungu aliye juu, nitamwita Mungu aliye juu, Mungu anitimiziaye mambo yangu. Zaburi ya 57 mstari wa pili. Nitamwita Mungu aliye juu, Mungu anitimiziaye mambo yangu. Utaona haya maandiko yanafanana. Na ukija kuangalia kitabu kile cha Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 6, utaona maandiko yanafanana. Biblia inaongea kwa habari ya Mungu anayetimiza mambo yako. Anasema nitamwita Mungu aliye juu, Mungu anitimiziaye mambo yangu. Tumeangalia Zaburi 138 na mstari wa 8. Anasema Bwana atanitimilizia mambo yangu. E Bwana, fadhili zako ni za milele, usiziache kazi za mikono yako. Biblia inakazia kwa habari ya kutimiliziwa mambo. Unaona, haya ni maombi ya Daudi. Daudi aliomba maombi ya msingi sana. Na mimi nataka leo uweze kufanya maombi haya, na mimi nataka pia nikuombee maombi haya kwamba Bwana aweze kutimiliza mambo yako. Nini maana ya kutimiza mambo? Kutimiza mambo maana yake ni kukamilisha. Kutimiza mambo maana yake ni kufikia malengo. Watu wengi leo wafahamu kuna nguvu zinazowafanya watu wasifikie malengo. Wengi wana malengo mazuri, mwaka ulivyoanza wamekuwa na malengo mazuri kwamba itakapofika mwezi wa 6, itakapofika mwezi wa 3, nitakuwa nimefikia lengo fulani, nitakuwa nimevuka malengo fulani, nitakuwa nimekamilisha kitu fulani. Lakini wengi wanashangaa kwamba kadiri miezi inavyozidi kwenda, kadiri miaka inavyozidi kuisha, hawakamilishi chochote, hawafikii malengo yoyote. Ndio maana leo nimesema nataka nije nifanye maombi na wewe, hasa ikiwa ni mwanzo wa mwezi wa pili, kwamba Mungu akupe nguvu ya kufikia malengo. Kumbuka, huwezi kufikia malengo kwa akili yako. Ndio maana kwa miaka mingi sana umejaribu kufikia malengo, umejaribu kufikia malengo fulani, lakini hufikii malengo. Ukiona unapanga mipango mingi sana na ile mipango haifikii malengo yake, mipango yako haikamiliki, ufahamu kabisa kuna nguvu inayokuzuia kufikia malengo. Na hizi ni nguvu za giza ambazo hazionekani kwa macho ya damu na nyama. Sasa usipoelewa hili ukashtuka mapema, unaweza ukashangaa maisha yako yote usifikie malengo yoyote. Wengi wana malengo mengi, wacha mimi nikienda kusoma, baada ya kusoma nitapata kazi, lakini hawajafikia malengo. Oh, mimi nikioa tu, tukioana nitapata, nikikaa miaka 2 nitapata mtoto. Wengi hawajafikia malengo. Mwingine anasema itakapofika tu mwezi wa 3 mtaji wangu utakuwa umeongezeka, umefikia lengo fulani. Mwingine anashangaa, oh, unajua mimi itakapofika mwezi wa 10 lazima nitafunga ndoa. Lakini mambo yanayoanza kujitokeza ndiyo yanayosababisha malengo yasifikie. Sasa mimi nataka nikuombee leo uweze kufikia malengo yako, na kitakachokufanya ufikie malengo yako ni nguvu ya Mungu. Hebu hapo uliko sasa, nisiwe na maandiko mengi sana, ikiwa ni mwanzo wa mwezi wa pili, nataka nifanye na wewe maombi maalum. Haya maombi naita maombi ya Omega. Nini maana ya Omega? Omega maana yake ni mwisho. Sasa ndio maana maandiko yanasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Na maandiko mengine yanasema Yesu Kristo anasema mimi ni Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho. Manake Yesu anaanzisha na Yesu anakamilisha. Huenda wewe ni mtumishi wa Mungu, hufikii malengo, miaka inaenda miaka inarudi, haufikii malengo kwenye huduma yako. Nataka nikuombee hapo uliko. Unaweza ukanyosha mikono yako pia, ukanyosha mikono yako mbele namna hii, alafu nikakuombea. Tufanye maombi yote, tupatane sasa. Mungu akupe nguvu ya kufikia malengo katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba sasa nguvu ya Mungu ikuguse kuanzia sasa.
Upako wa Roho Mtakatifu uguse malengo yako. Upako wa Roho Mtakatifu uguse mipango yako. Katika jina la Yesu Kristo, ninaachilia nguvu ya kufikia malengo. Uanze kufikia malengo na sio kufikia tu malengo, bali uvuke malengo yako. Uanze kushangaa kwa namna isiyo ya kawaida, uvuke malengo uliyoyapanga. Katika jina la Yesu Kristo, mwezi wa pili uwe mwezi wa kufikia malengo. Mwezi wa pili uwe mwezi wa kuvuka malengo ambayo ulikuwa umeyapanga. Katika jina la Yesu, hizo nguvu zinazopinga malengo yako zisambaratike kwa damu ya Yesu Kristo. Hizo nguvu zinazopinga mipango yako, hizo nguvu za giza zisambaratike kwa jina la Yesu Kristo. Kila nguvu iliyokushikilia kwamba hutakaa ufikie malengo, hiyo nguvu na iamuru ivunjike kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Kuanzia sasa na kutabiria, kabla mwezi wa sita uwe umevuka malengo fulani katika maisha yako. Na kutabiria kabla mwezi wa pili haujaisha uanze kufikia malengo kwa namna ya ajabu. Katika jina la Yesu, pokea upako wa kufikia malengo yako. Na kubariki mwezi wote wa pili uwe mwezi wa kufikia malengo. Mwezi wote wa pili uwe mwezi wa faida. Mwezi wote wa pili uwe mwezi wa kulipizwa. Mungu akufidie. Mungu alipize yote ambayo umeyapoteza. Mwezi wote wa pili uwe mwezi wa kuunganishwa na watu wazuri wenye baraka zako. Mwezi wote wa pili, narudia tena, mwezi wote wa pili uwe mwezi wa kuunganishwa na watu wenye baraka zako. Iwe ni wazungu, iwe ni wa Afrika, iwe ni wa Arabu, iwe ni Wahindi, Mungu akuunganisha na watu wenye baraka zako. Mwezi huu wa pili Mungu akupe kuonekana, nyota yako ionekane mwezi wa pili. Mwezi wote wa pili Mungu akurudishie heshima yako iliyopotea miaka mingi. Mwezi wa pili, narudia tena, Mungu akurudishie heshima yako iliyopotea miaka mingi. Katika jina la Yesu, naona unapokea upako wa kufikia malengo. Bwana akubariki sana. Mpaka wakati mwingine, mimi ni mtu wa Mungu, Nabii BG Malisa. Amen.